Ndugu wanahabari, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuwezesha kukutana hapa kwa lengo moja la kujulisha umma juu ya ujio wa kongamano la kisayansi la saratani za ini nchini Tanzania. Kongamano ambalo litafanyika tarehe 25 na tarehe 26 mwezi wa 7 2025 hapa jijini Dar es Salaam. Na kongamano hili litaambatana, litaenda sambamba na wiki ya homa ya ini duniani. Pili, nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa wanayoifanya katika kudumisha huduma za afya hapa nchini ikiwepo na saratani za ini. Na kongamano hili linaambatana na kauli mbiu ambayo inasema ongoza mapambano dhidi ya saratani ya ini nchini Tanzania. Kuhusu kongamano lenyewe, kongamano la kisayansi la saratani ya ini linaratibiwa na kikundi cha wataalamu madaktari kutoka nchini, kikundi ambacho kinaitwa Tanzania Liver Cancer Group. Hiki ni kikundi cha wataalamu walioungana kwa pamoja kutoka kada mbalimbali za afya kwa lengo la kupambana na saratani za ini. Na kikundi hiki kilianzishwa mnamo mwaka 2022 kikiwa na malengo makuu manne au matano. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutengeneza jukwaa la wataalamu wanaojihusisha na matibabu ya saratani za ini. Lengo la pili likiwa ni kuandaa takwimu za saratani za ini hapa nchini. Lengo la tatu likiwa ni kufanya tafiti za saratani za nne. Lengo la nne likiwa ni kushirikiana na wenzetu pande mbalimbali nchini pamoja na nje ya nchi, ikiwepo Amerika, ikiwepo Egypt, ikiwepo India collaborations. Na lengo la tano ni kuendeleza mafunzo hususan juu ya saratani za ini. Kongamano hili litakuwa la pili hapa nchini la aina yake. Tumewaalika kwenye hili tukio, na katika mambo watakayofaidi wataalamu kwenye hili kongamano ni pamoja na kutambua ukubwa wa tatizo la saratani za ini hapa nchini. La pili ni kutambua namna bora ya kugundua matatizo ya saratani za ini hapa nchini na ugunduzi wenyewe ni wa mapema. La tatu ni kugundua namna gani ya wagonjwa wa saratani wanavyoonekana saratani za ini. Nne ni kugundua namna sahihi ya kutibu matatizo ya saratani. Na tano ni kugundua visababishi vya saratani za ini na namna ya kuzuia, na hatimaye ni namna ya kuharakisha rufaa wanapopata wagonjwa kule walipo, kama sehemu waliko hazina uwezo wa kutatua haya matatizo, basi wajue ni wapi wa kupeleka. Wana jukwaa sasa la ni wapi wapeleke wagonjwa hawa. Na mwisho kabisa, wataalamu watafahamu namna gani ya kuhifadhi umuhimu na namna ya kuhifadhi takwimu data za wagonjwa wanaogundulika wana tatizo la saratani ya ini.
Naitwa Daktari Andrew Swalo, ni daktari bobezi wa upasuaji mfumo wa chakula na ini. Faida kubwa zaidi ambalo limeweza kufanyika kutokana na kongamano letu la kwanza. Vile vile tumeweza kuimarisha tunaita kikao, tunaita tumor board, ambao madaktari mbalimbali tunakaa na kuongelea juu ya wagonjwa hususan hao wenye saratani ya ini na kuangalia hitimisho, ambapo hatuhusishi tu wagonjwa hapa Dar es Salaam, tunahusisha pia wagonjwa mbalimbali nje ya Dar es Salaam, mikoa mbalimbali. Yote haya ni mafanikio pia kutokana na kongamano lililopita. Na pia tumezidi kuvutia wataalamu wengi kwa sababu kulingana na fani yetu ya udaktari, swala zima la magonjwa hususan saratani ya ini lilikuwa likiogopwa sana, lakini tumezidi kutia nguvu katika watu kulifuatilia hili na kutoa msukumo katika kushiriki kufanikisha jambo hili. Kuelekea kongamano letu hili, kama tulivyoambia awali, tunategemea kuwa na kompyuta 25 na 26. Wote Madaktari nchini na ndani nchi Tanzania na nje ya nchi tutashiriki pamoja, na mpaka sasa maandalizi yako tayari. Washiriki wote tunaomba waweze kujiunga kwa kujiunga katika tovuti yetu, ambapo kule utaelekezwa nini la kufanya na ujumuike. Ni kweli wengi wameonyesha mwitiko mkubwa, na hususan mgeni wetu rasmi ambaye ni Mheshimiwa Jenista Mhagama ametokewa na mvuto mkubwa na angependa sana kushirikiana na wataalamu katika swala zima hili la
Dr. Eva Wiso ni daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya mfumo wa chakula na magonjwa ya ini. Niko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ningependa kuongelea kidogo kufuatia kongamano letu ambalo linaenda kufanyika tarehe 25 na tarehe 26. Tutakuwa na activity ambazo huwa tunafanya kwa ajili ya jamii. Kama alivyoongea mwenyekiti wetu kwamba kisababishi kikubwa namba moja cha saratani ya ini ni homa ya ini. Na homa ya ini, tuna homa ya ini aina ya B na C, lakini kwa kiwango kikubwa ni homa ya ini aina ya B. Sasa katika kuelekea kongamano letu tutakuwa na upimaji na utoaji chanjo kwa ajili ya homa ya ini aina ya B. Kwa huu utafanyika ni bure kwa wale wote ambao hawajawahi kupata huduma hii ya upimaji na hawajawahi kupata chanjo, itatolewa bure, na hii itafanyika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili siku ya tarehe 23. Kwa hiyo ni siku nzima ambayo tutakuwa tunatoa hii screening pamoja na chanjo kwa wale ambao pia watakuwa hawajapata chanjo. Lakini hata kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine watakutwa na maambukizi, itakuwa pia ni fursa, kwa sababu Muhimbili huwa tuna kliniki ya wagonjwa wa homa ya ini ambao tunawafuatilia na kuwaona. Kwa hiyo pia hata wale ambao watakutwa na maambukizi, hii itakuwa ni nafasi ya kuwalink kwenye kliniki yetu na kuendelea kuwafuatilia zaidi. Lakini taarifa kamili kuhusu hii screening na utoaji chanjo itatolewa kupitia waandishi wa habari, tutaiongea zaidi, so hizo details zitapatikana zaidi, lakini pia itatolewa katika tovuti yetu ya tlcg.or.tz. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.